Sometimes when I come online and I speak about Luos being very tribal, wase wengi hukam wana castigate, wase wanasema the way we are tribalists. I have repeated and I keep on saying Luos are the most tribalists hapa hivi in Kenya. You see, there are those Luos who are saying one term. And there are those ones who are saying two term. And when you ask our two term, kwa nini nyinyi mnasema two term? You know the reason they start giving? They start giving reasons zile za, oh, nyinyi mnataka kwenda kwa Gachagua, endeni kwa Gachagua. Oh, Gachagua has never loved Luos. Unawaambia hapana, we are talking about why are you saying two term? Mbona unasema two term? Hapana, kama babu anataka kwenda kwa Gachagua, wacha aende. Unawambia it is not about Gachagua, we are talking about two term. Kwa nini wewe unasema two term? Oh, hapana, Babu Owino hawezi rule. Unajua ameoa kutoka wapi? My friend, we are discussing about why are you supporting two term. It's not about hate. It's not about tribalism. It's not about Kikuyus A, Kikuyus B, Kikuyus have done this, Kikuyus are doing that. It's not about that. Unaulizwa rahisi, why are you saying two term? Mbona unasema two term? Wacha kwanza kuexplain. Unajua hatuwezi shikana na watu wa mlima hatuwezi shikana na. That is not the reason. We are asking you for the fifth time. Why are you saying two term? Mbona unasema two term? Mbona unasema to support Ruto sahi? Why are you saying like that? Sio ati sisi na Wamunyoro hatuwezi wekwa mahali pamoja. You are tribalists. Mbona wewe na Wamunyoro hamwezi wekwa mahali pamoja? Because you are tribalist and you can see you are supporting Wanga and supporting John Mbadi, who even lost in election. John Mbadi is not even an MP. He lost an election, he was nominated. Saizi ndio huyo sasa amekuja amefanywa sasa minister. Sasa you people are supporting John Mbadi and are supporting Wanga because Wanga can shout the loudest. Wanga juzi anasema we have drawn the lines in the sand. Ati Munyoro asijaribu kukuja Bondo, as if Bondo belongs to Wanga. As if Bondo belongs to Wanga. Will Raila have behaved the same way? Raila will not have behaved the same way. Unaona? Raila always used to reach out to people. Kumbuka wakati nani Moses Kuria alikuwa anaongea mbaya juu ya Raila. Raila alifanya nini? Alienda akakula na ugali na samaki kwa Osewe wakiwa na Moses Kuria. Lakini nyinyi tribalist, ati hatuwezi, sisi hatutaki kushikana na Wamunyoro. Ati oh, any person who is saying two term, one term anataka kutupeleka kwa Wamunyoro. Kukupeleka kwa Wamunyoro to do what? My friend, the moment you start saying one term or two term, do it with facts. And don't forget, kwa maandamano ya 2023, ile yenye Raila alikuwa ameitisha, ile yenye watu walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa. Don't forget what happened in Kondele. Let your history, let your memories be so fine that you can remember what happened in Kondele, what happened in Nairobi, Githurai. Remember all the assassinations, all the killings. And remember, hata tulikuja tukaambiwa vizuri sana na UDA administration that Raila anaenda anatoa maiti kwa nini? Maiti kwa mortuaries, anakuja na parade. You have forgotten what happened in Kisumu. So there are reasons why we are saying one term and there are reasons why you should be saying two term. Don't say two term because you hate Gachagua. Na Gachagua kwani amekwambia yeye anasimama? Saa hizi mnakataa kuendorse Babu and listen to you. Ukiulizwa mbona hutaki Babu? Ati kwani you people are very tribalist and I will keep telling you. And don't behave like you are too much Luos kushinda some of us. We, by the way, we are castigating, we are condemning people that we know very well. So acheni kujifanya that you are too much of Luo other than other people who are also Luos. Stop being so tribalist. Nyinyi ndio mnaletanga a lot of hate. Na I will keep on telling you, hata mseme ati every day I speak about Luos. I will speak about you. I will speak about you every day. Mpaka mjue ya kwamba nyinyi ndio mnaletanga tribalism hapa Kenya. Sasa mkiulizwa tena kwa nini hamwezi support Kalonzo? Kalonzo was there for you. Hamwezi, mmerudi hivi. Oh, sisi tuko two term. Lazima tufanye Ruto president. Hatujakataa. Mnafanya Ruto president because he has done what? Utasikia mnasema ati sisi hatuwezi enda. Give us reasons why you are in two term. Kiet, bure kabisa.